Henoko alipokuwa sirini alienda na Mungu. Henoko alipokuwa mbele ya watu alienda na Mungu. Henoko alipokuwa ambapo watu hawamuoni alienda na Mungu, aliwaza Mungu tu, alifikiri Mungu tu. Henoko alitembea na Mungu si usiku si mchana. Henoko alifikiri Mungu si usiku si mchana. Wakati vijana wenzake walipokuwa wanafikiri kuoa na kuolewa, Henoko alifikirie kwenda na Mungu. Wakati vijana wengine wanafikiri kwa habari ya uzee wao unapokuja, Henoko alifikiri kwa habari ya kwenda na Mungu. Na ndio maana vijana wote wa nyakati za Henoko tumewasahau, wala historia zao haziko, lakini Henoko mpaka sasa anaishi. Henoko akaenda na Mungu. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo ukiangalia vijana wenzako wamenyoa viduku, wanakwenda na viduku, unaweza ukaishi ni kama wao ni wajanja. Ukiangalia mabinti wenzako wanavaa suruali, we unavaa misketi mipana, unaweza ukaona ni kama wenzako ni wajanja. Lakini sikia nikwambie, usiogope mabinti wenzako wanakwenda na nani, usiangalie mabinti wenzako wanakwenda na nani, wewe kwenda na Mungu tu. Usiangalie vijana wenzako wanakwenda na nani, wewe kwenda na Mungu tu. Utakuwa mzito kuliko wanaokwenda na ulimwengu. Biblia inasema kwamba Henoko akaenda na Mungu, alafu baadaye akatoweka, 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 yaani akapotea, maana Mungu alimtwaa. Wanakuambia kwa habari ya Henoko, mwanaume Henoko alikuwa ni mtu ambaye yeye alipokuwa sirini aliwaza Mungu. Kuongea kwake aliongea anawaza Mungu. Kufikiri kwake, fikra zake, tafakari zake zilikuwa zikiwaza Mungu. Hatimaye baadaye alijikuta miaka ilivyokwenda amebadilika, akipita akitokea mbele za watu, watu wakimwona Henoko watu wanakufa. Yaani wenye dhambi wakimwona Henoko alikuwa anakufa. Baadaye Henoko ikabidi aanze kwenda kuishi maporini. Henoko akawa ni mtu wa maporini, huko anakaa na Mungu, kwa sababu Henoko alipokuwa mjini alienda na Mungu. Henoko alipokuwa popote alienda na Mungu. Baadaye alikuja akabadilika, akawa kama Mungu. Manake Mungu yeye ukimwona huwezi kuishi. Biblia inasema kwamba mwanadamu hata aniona akaishi. Manake Henoko alibadilika akawa kama Mungu. Ukimwona Henoko kama una dhambi unakufa. Henoko alikuwa kama Mungu. Kwa hiyo Henoko akaanza kuishi maporini ambako hakutani na watu, kwa sababu alikuwa akiingia mjini tu watu wakimuona wanadondoka na kufa. Akawa ni kama Mungu. Kwa hiyo akawa ni mtu adimu, alienda na Mungu. Ikabidi akaanza kuishi maporini, kaanza kuishi maporini, akitokea tu mjini ukimuona unadondoka kwa sababu ya dhambi. Henoko akaenda na Mungu. Baada ya Mungu alipoona sasa huyu mwenzetu amebadilika sana, amekuwa mmoja wetu, Henoko huyu. Mungu alipoona huyu Henoko amebadilika sana, amekuwa mmoja wetu, huyu wanadamu akimuona wanakufa, amekuwa ni Mungu pamoja nasi, manake huyu mtu tumtoe. Ndio maana Biblia inasema kwamba Henoko akaenda na Mungu akabadilika sana, akabadilika sana, alibadilika, alibadilika, hatimaye mbingu zikampenda, zikamtwaa, akatoweka. Henoko akaenda na Mungu. Faida za kwenda na Mungu, hatujitesi tu kuiacha dunia ipite halafu baadaye tuje tu tuwe watu wepesi. No, tumekubali kwenda na Mungu kwenye ulimwengu ambao watu wanatembea na pesa, watu wanaenda na wake zao, watu wanaenda na watoto wao, watu wanaenda na nyumba zao. Sisi tumechagua kwenda na Mungu, halafu baadaye tuje tuwe wepesi. No, no. Henoko alienda na Mungu wakati mabinti wenzake wanaenda na dunia na mitindo na fashion, yeye Henoko alienda na Mungu. Wakati vijana wenzake wanaenda na mitindo na fashion na viduku, yeye alienda na Mungu. Wakati vijana wengine muda wote wanashinda kucheza pool table, wanacheza na mizaa mizaa muda wote, yeye Henoko alikuwa ni mtu aketie mahali pasiri pake aliye juu. Alikuwa akikaa peke yake akitafuta fikra zake ziwaze Mungu tu. Henoko yeye hakupenda kuwa na makundi makundi. Henoko yeye muda mwingi utamkuta anatafakari Mungu, anawaza Mungu, anasoma vya Mungu, ananena vya Mungu. Henoko akaenda na Mungu. Wakati vijana wenzake anasoma habari za Simba na Yanga, yeye Henoko alienda na Mungu. Wakati vijana wenzake anatafuta kufanya vitu vingi, yeye alienda na Mungu. Wakati vijana wenzake wanatembea wanavuta bangi, yeye alivuta neno la Mungu. Henoko akaenda na Mungu.
Ingawa kwa siku za mwanzoni Henoko alikuwa kama mjinga, kama amepoteza mwelekeo, lakini baadaye walishangaa amekuwa tu ni mtu ambaye si wa kawaida. Akitokea mbele za wafalme, mfalme kama ni mwenye dhambi, mfalme anadondoka. Akitokea sokoni kuhubiri, wenye dhambi wakimwona asipotaka kubadilika anadondoka. Henoko akaenda na Mungu. Tunaenda na Mungu ambaye baadaye atakuja kutufanya kuwa wazito kuliko kiumbe mwingine wa aina yoyote. Tunakubali kujinyima, kukubali dunia ipite, ili mwisho wa siku tuje tutokee kuwa watu wenye heri kuliko watu waliokwenda na dunia, kwa maana dunia na mitindo na fasheni zake zote zinapita. Nimalize tu kwa kusema usiende na dunia, usiende na mabinti, usiende na vijana, usiende na pombe, usiende na sigara, usiende na utapeli, usiende na udhulumaji. Nenda na Mungu kama Henoko. Amen.